Neno la Mungu hapa katika kitabu ya Samueli wa kwanza 24. First Samuel chapter 24 verse 9 to 10. Kisha nitasoma 12. Nasoma Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari ya 9 na ya 10, kisha nitasoma mstari wa 12. Some katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, Daudi akamwambia Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya watu wasemao, tazama Daudi anataka kukudhuru? Tazama leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu pangoni, na watu wengine wakaniambia nikuue, lakini nikakuacha, nikasema sitaki kunyosha mkono wangu juu ya bwana wangu, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Mstari ya 12 nasema, Bwana atuamue mimi na wewe, na Bwana anilipizie kisasi changu kwako, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi siku ya leo napenda nizungumze na mtu ya kwamba achilie watu katika moyo wake apate kumuona Bwana.
Amen.
Kuna watu wengi wanashika watu katika mioyo yao, hata wanaziwia baraka yao wenyewe. Haleluya.
Amen.
Narudi kusema, nataka kusema na mtu achilie mtu katika moyo wake ili apate kumuona Bwana.
Amen.
Hauwezi kumuona Bwana katika moyo wako ukibeba watu wengine. Mama anatoa tuzungumzia wiki mbili tatu ilipita habari ya msamaha, na siku ya leo nataka tu kusema achilia. Haleluya.
Amen.
Achilia mtu katika moyo wako ili upate kumuona Bwana.
Amen.
Hauwezi kufanikiwa maishani kama ndani ya moyo wako unabeba watu, unatembea na hasira na watu, utapata tu pressure na utakufa.
Mm. Mm.
Achilia katika moyo wako, useme nimekusamehe na mimi naendelea kumwamini Bwana.
Amen.
Kuna watu ambao mambo yao imekosa kuendelea, sio sababu Mungu asikie. Mungu anasikia, lakini anasema kama uko na nguvu ujipiganie. Kama unaachilia mtu katika moyo wako, unasema mimi namwachilia na Mungu aweze kutuamua katikati yangu mimi na yeye, Mungu ataanza kutenda mambo mapya katika maisha yako. Mambo tumesoma ni ya watu wawili ambao siku ya leo katika historia wamekuwa wote walikuwa wafalme. They were the king, walikuwa wafalme, le roi. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Daudi ambaye Mungu alimuinua. Kuna wakati watu Mungu anawainua. Acha nianzie pale. Kuna wakati Mungu anakuinua. Anapokuinua sio sababu uwe vita na yule mwenyewe alikusaidia upate kufika pale. Kuna watu Mungu anainua sio sababu wapigane na Sauli, lakini Mungu aliwainua sababu wanapoendelea kuvumilia Mungu apate kuwapeleka mbali.
Mm. Mm.
Mungu akamuinua Daudi, akamweleza Daudi atakaa katika nyumba ya mfalme Sauli, akule katika nyumba ya mfalme Sauli, afundishwe maneno ya kifalme na mfalme Sauli. Haleluya.
Amen.
Daudi akatolewa kwa msitu, mahali penye hakuwa anaweza. Daudi akatolewa mahali penye hata baba yake hangeweza kumtoa, mahali hata baba yake alimsahau. Haleluya.
Amen.
Hata baba yako anaweza kukusahau, hata mandugu zako wakiwa na pesa wanaweza kukusahau, lakini kama wewe unanyenyekea mbele ya Mungu, Mungu anaweza kukuinua. Daudi akatolewa kwa msitu ambaye alikuwa hawezi kufanya lolote, hawezi kujipeleka katika ufalme. Mungu akamuinua na akampeleka katika nyumba ya mfalme Sauli. Akaanza kukaa katika nyumba ya mfalme Sauli akimwimbia mfalme Sauli, na Mungu akaanza kumuinua. Ikafika mahali ambao watu wakaweka chuki ndani ya moyo wa Sauli. Haleluya! Nisikilize vizuri, hata kama watu wanaweka chuki ndani ya mfalme Sauli, Mungu akupigania watu yuko tu.
Amen.
Baliweka chuki katika moyo wa mfalme Sauli, wakasema Daudi anataka kukua, Daudi anataka kufanyia hivi na hivi, na Sauli akaanza kumchukia Daudi bila sababu. Haleluya!
Amen.
Chuki inaweza kuingia katikati ya watu wawili, lakini haijafanya kama Mungu hayuko tena. Mungu yuko tu. Wewe achilia katika moyo wako, Mungu apate kukupigania.
Amen.
Daudi aliposikia kwamba mfalme Sauli anataka kumuua, Daudi akaanza kukimbia. Biblia inasema anakimbia huku, anakimbia huku, mfalme Sauli yuko anafuatana naye, anataka kumwangamiza. Acha nikuelezee, kama mtu anakutafuta na shida bila sababu, hiyo shida itamrudia mwenyewe. Acha nielezee mtu siku ya leo, uko na vita na mtu, uko na shida na mtu katika moyo wako, haujui ufanye nini, ujue ya kwamba Mungu mwenyewe anaweza kukusaidia. Haleluya.
Amen.
Mungu akasema, asante sana mama, Mungu akubariki.
Daudi akaanza kutoroka, anatoroka anaenda huku, anatoroka anaenda huku, anatoroka anaenda huku, lakini Sauli hakuchoka kumtafuta. Sauli anaendelea kumtafuta Daudi, akitafuta tu amwangamize. Biblia inasema siku moja Sauli alikuwa shafika kwake, wakamwelezea Daudi amejificha mahali moja hivi. Sauli akasema nitaenda kumtafuta juu nipate tu kumuua. Sauli akabeba watu wake wengi, watu maelfu. Biblia inasema kama ni 3,000, 3000, watu 3000. Asa twende tukamtafute Daudi tukamuue. Kikosi kizima cha watu kinamtafuta mtu mmoja. Biblia inaeleza kwamba hata kama 10,000 people watasimama wote ngambo moja, wengine 10,000 ngambo wengine, wengine 10,000 mbele yako na nyuma yako, watu 10,000 wakupige vita, Mungu anaweza kufanya wale watu wote waanguke na upite.
Amen.
Ninaamini neno hili sana ya kwamba hata watu wainuke kiasi gani, na ninakuwa najivuna kwa sababu ya hiyo, ya kwamba hata watu wainuke kiasi gani, Mungu atawafanya waaibike.
Amen.
Mungu atawafanya waaibike, sababu unapomwamini Mungu, ye kuna mambo anaweza kufanyia ambao watu hawezi kufanyia.
Amen.
Sauli na kikosi ya watu wake, maelfu ya watu wakafuatana na Sauli akienda sana kuangamiza mtu mmoja. Na Biblia inasema kwamba kumbe Mungu alimfanya Daudi akajificha kule ndani, kule ndani kwa cave, ama kule mahali ya kujificha kwa hali ya giza. Daudi akaenda mule ndani kabisa. Sauli naye na watu wake wakizunguka zunguka, wakifika mahali Sauli anachoka. Acha nikueleze vile Mungu anafanya. Sauli akachoka na akaona mahali pana ile inaitwa cave, inaitwa kama vile bonde ya giza hivi. Sauli akaeleza watu wake, nyinyi mubakie hapa, mimi naingia katika hii kikavu ama kwa hii kibanda hiki, niende nikajipumzikishe kidogo. Akaenda akajifunika vizuri, akalala. Kumbe kule ndani kabisa Daudi alikuwa. Imagine. Na watu wakamwelezea Daudi, wale watu walikuwa na Daudi, Daudi pia hakuwa peke yake, alikuwa na watu. Wakamweleza, angalia ule adui yako, yeye yule ameingia pale, amelala pale. Daudi wakamwelezea, siku ya leo njoo siku ya wewe kufanya kitu kikubwa, uende ukamuue na hiyo ufalme itakuwa yako. Haleluya.
Amen.
Watu walimshauria Daudi ya kwamba akimuua Sauli yeye atakuwa mfalme, lakini Daudi alisema mimi sitakuwa mfalme kwa hiyo njia. Mimi siweze kumuua huyo mtu, alikuwa amechaguliwa na mtu. Kumbuka ya kwamba ule mtu pengine unapiga vita alichaguliwa na Mungu. Haijalishi anakaa namna gani, haijalishi labda anaonekana kama yeye amebaskilani, haijalishi anatembea namna gani, kama Mungu alimchagua anamchagua. Daudi akasema ya kwamba achana na huyo, alichaguliwa na Mungu, ni masihi wa Mungu. Ni nani kwenu alichaguliwa na Mungu? Ni nani kwenu uliona kwamba huyo mtu ni kama Mungu wako, mkono wake uko juu yake? Kuna watu, ndugu zangu, acha niuelezee, ukiona tu unasema huyu mtu Mungu anakuwaka naye.
Amen.
Kuna watu kama wao uchu wake sisi tunaonaka, unaangalia tu mtu unasema huyu mtu Mungu yuko juu yake.
Amen.
Kuna mambo anatendeka, mambo ya ajabu. Daudi akatambua ya kwamba huyu Sauli hata kama anataka kuniua, hata kama amemwasi Mungu, mimi siwezi kumuua sababu alichaguliwa na Mungu. Siwezi kumuua. Daudi akafanya nini? Akaenda polepole mahali Sauli alikuwa amelala, akakata kipande ya nguo yake. Kama hivi anaenda tu, anakata kipande ya nguo, anabeba kipande ya nguo na anabeba chupa ya maji ya Sauli, akaenda nayo. Haleluya.
Amen.
Sauli pale alikuwa amelala, hana habari, hajue kitu chochote. Sauli alipoamuka, akabeba tu manguo yake, akaanza safari. Alipotoka nje, akianza kwenda, Daudi akatoka kule ndani nyuma yake sasa, akamwita, "Ee mfalme, ee mfalme, hapana kwenda, geuka nyuma." Mfalme akatambua sauti ya Daudi, akageuka. Daudi akamwelezea mfalme, unaona siku ya leo ningependa kukuua, ningekuua. Haleluya.
Amen.
Usijipiganie, Mungu atakupigania.
Amen.
Usijipiganie, Mungu atakupigania. Mfalme akageuka, huyu yuko anaongea ni Daudi. Oh, Daudi kijana wangu. Anaanza muita kijana wangu. Anasema leo ningependa kukuua, ningekuua. Angalia kwa mkono wangu kitambaa ya ile nguo navaa. Akaangalia ni kweli ni ile nguo anavaa. Daudi yuko na mkono, alimkata kipande. Akasema angalia, hii si ile mkoba kunywa maji niko nayo. Ningependa kukuua, ningekuwa, sababu nilikuja mahali ulikuwa umelala, nikabeba hii chupa yako ya maji, nikabeba na kitambaa yako na nimerudi ndani. Sasa uko unanitafuta na maneno. Kama ningependa kukuua si ningekuua, lakini sitakuua sababu Mungu atatupigania, Mungu atatuamua, Mungu atatujaji.
Kati yangu wewe na mimi. Haleluya! Kama kuna vita kati yako wewe na mimi, Mungu atatujaji.
Amen.
Lakini mkono wangu usionekane umefanya mabaya juu yako, mkono wangu usionekane umefanya mabaya juu yako.
Mm. Juu yako.
Nani mwenye unabeba katika moyo wako? Nani unashikilia katika moyo wako? Nani unatembea usiku na mchana ukisema huyu mtu hata iwe namna gani sitamwacha huyu mtu? Kuna watu mpaka siku ya leo wanakaa katika mioyo yao, na kuna watu wanachukia, anasema wale mtu ishamchukia, nasikia ubaya sana. Oh, kuna watu wengine ni Wakristo, katika moyo wake anasema huyo mtu sababu alinifanyiaka hivi na hivi, siwezi kusamehe. Ndugu yangu, acha nikuelezee, kuna mambo una block mwenyewe, kuna mambo unafanya mwenyewe isipate kuendelea, na ule unafungia moyo ataendelea. Ondoa katika moyo wako, kama ni hasira, kama ni uchuki, kama ni fitina, tembea ukiwa huru. Kuna watu wanatembea ni wafungwa, prisoners. Anatembea prisonnier, akitembea mnafikiri yuko mtu huru, lakini yale mambo yanajaa katika moyo wake. Haleluya! Wakati ile mimi hupenda kusema kama wangefungua moyo waangalie kama vile suti, nasema hata tufungue moyo wa mtu tuangalie, tungesema ah, huyu moyo wa mtu chakoza hivi, mnajai maneno yote. Angalia roho yako, unataka umuone Mungu, unanifuata siku ya leo, uko kanisani ama uko kanisani, angalia roho yako, unabeba nani? Angalia katika roho yako, nani unasikia katika moyo wako hastahili. Kama Mungu alitusamehe, mbona wewe unaweka mtu katika moyo wako? Watu wote walifanya dhambi. Mimi napenda verse moja kwa Biblia, ninapenda yote. Haleluya. By the way, napenda mavasi yote kwa Biblia, lakini kuna verse moja ya Warumi 23 ama Rome 3:23 inasema watu wote walifanya dhambi na wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Na atanielezea ya kufanya dhambi, anielezee kama wewe unajua, wakati mmoja nilikuwa nakunywa pombe nikivuta sigara, nikisema watu wanielezea wewe utaenda jehanamu sababu unakunywaka pombe, unavuta sigara. Na mimi nikiangalia wengine wako makanisani, kazi yao ni uongo, kila siku wako na danganya. Hata pastor unakuta kanisani, pastor iko na danganya. No. Nikawaelezea kama mimi nitaenda jehanamu sababu nakunywa pombe navuta sigara, na utaenda jehanamu sababu ya uongo. Sababu uongo ni dhambi mbele ya Mungu. Mbinguni hakuna dhambi kidogo na kubwa. Wengine wanasema, oh, unajua wewe unavuta sigara. Welezea wengine ni makanisani wako na ni washarati. Wengine wako makanisani ni wezi. Wengine wanahesabia sadaka wakiwa wanahesabia sadaka. Haleluya. By the way, sio mtu najua mwingine kwa mzuri sana. Lakini wengine kwa wanahesabia sadaka ile manoti kubwa kubwa yote eko naweka kando. Kwa noti ya kitunga sadaka kuna kiatu tu manoti tudogo tudogo. Si ni mwizi. Huyo naona anaenda kubomoa nyumba ya mtu, wote tunawaita wizi. Na ule mtu alienda kubomoa gari ya mtu, kuingia ndani ya gari ya mtu ni mwizi. Hata ule mtu alipita kwa mlango wa mtu akaiba kabox kadogo hivi, na yeye ni mwizi. Maana yake Warumi 3:23 inasema watu wote walifanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana yake hivi niko hapa mbele ya Mungu, ninajua vizuri ya kwamba kama kuna watu wataingia kwa neema mbinguni ni sisi. Haleluya. Sisi hawa, mimi hawa. Sababu gani? Yesu akisha kuja anasema, ah, huyu alikuwa mlevi lakini aliacha ulevi, ninajua ninakusamehe sababu ulikuwa na kunywa umeacha, ulikuwa navuta umeacha, ulikuwa umeiba umeacha. Sasa sisi wote ni maana mimi hivi niko, mimi ni mtenda dhambi bandugu. Mimi sio mtakatifu, sio mtakatifu. Paulo akasema ninaendelea kukaza mwendo. Haleluya. Napenda hiyo verse sana. Naendelea kukaza mwendo, naendelea kujikaza nifikie mende ya wokovu wangu, nifikie ukamilifu, nifikie mahali ya kwamba nimekamilika. Sijakamilika. Manake ukisema huyo njoo mubaya. Kuna mwalimu alitufundisha kwamba ukiwa unasota mtu hivi na kidole sema we ni mubaya, we ni mtenda dhambi, wewe unafanyaka hivi na hivi. Hivi vidole tano vinakuangalia wewe. Sema mimi ni mtu mbaya, nachonganishaka watu, nafaa watu wasikae kwa amani, nafanya watu wasiendelee, mimi ni mtu mbaya. Daudi akasema acha Mungu atuamue. Ndugu zangu, acha Mungu atuamue. Kama kidole yako kila siku nikushota watu ya kwamba wewe, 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 kumbuka tano ni yako. Mimi ni mtenda dhambi, natambua mimi ni mtenda dhambi, na naomba kila wakati Mungu anisaidie, kama vile Paulo alisema ninakaza mwendo.
Ninajikaza nifikie ukamilifu wangu, nifikie wakati mambo itakuwa salama, kama mimi nastahili kuingia mbinguni. Hata atakapokuja siku hiyo. Na rafiki yangu mmoja anapenda sana yuko pale Canada, alisemaka ya kwamba oh, Pastor Albert, siku hiyo ya mwisho itakuwa surprise, itakuwa mambo ya kustuka sana, sababu siku hiyo utakuta ya kwamba wale walikuwa wanajifanya watakatifu sana watakuwa kule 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 jehanamu. Na sisi au mnasemaka sisi hatuendeke makanisani, sisi ndio tutakuwa mstari ya mbele. Angalia ndugu yangu mwenzangu, angalia Mkristo mwenzangu, kama unaendaka kanisani na roho yako haiko safi, siku hiyo haijalishe jina lako askofu, haijalishe pasta, haijalishe mzee wa kanisa, mama kiongozi wa mama, mama wa nini wa nini, jehanamu inakungoja. Lakini kama unasema sisi wote tulifanya dhambi, tulipungukiwa na utukufu wa Mungu, tunataka kumrudia Mungu, Mungu atatusaidia. Daudi akasema, mimi sinyoshe mkono kwa masihi wa Bwana, hata kama amefanya makosa kutaka kuniua mimi, mimi siwezi kumfanyia makosa. Lakini ukisoma Biblia utakuta kwamba Sauli hakuna mtu alimuua. Haleluya. Hakuna mtu alimuua. Biblia inasema kwamba ilifika mahali walienda kupigana vita mahali, katika kupigana vita akaona ile kikundi yake yote watu walikuwa nao wote wamekufa, akabakia yeye na mtu mmoja alikuwa anambebea silaha yake. Akamwelezea, niue, uniue tu bale bageni bale batu bale kutupiga vita basiye kunishika hai, sababu kuna kitu mbaya sana mfalme ashikwe mateka na watu wengine. Wakasema kwamba uniue, lakini ilifika mahali yeye mwenyewe akatafuta kifo yake mwenyewe. Sababu gani? Alitaka kumfanyia Daudi makosa, Daudi hakumuua, wale maadui hawakumuua, lakini ikafika mahali Mungu akasema sasa ni mwisho wako. Kama watafutia watu mabaya, yale mwisho wako utafika haraka sana. Mungu atasema yako mwisho imefika. Sasa achana na watu, angalia watu wafanye vile wanataka, kila mtu afanye mambo yake, hata usijaji. Ile mstari tunasoma pale Samueli wa kwanza 24 mstari ya 12 anasema acha Mungu atuamue, ndugu zangu, acha Mungu atuamue. Kama mimi ndiye niko na makosa, acha Mungu aniamue. Na kama wewe uko na makosa, Mungu atakuamua. Lakini najua katika moyo wangu wote kwamba hakuna mtu nimebeba katika moyo wake. Na wewe nataka na wewe angalia katika moyo wako, nani unabeba katika moyo wako? Ukitembea, ukienda huku na huku, nani unabeba katika moyo wako? Sababu huyo mtu unabeba ndiye blocage, ndio inafanya njia yako isiendelee, ndio inafanya mambo yako isiendelee. Nimemaliza hapo. Mweleze Bwana, niko hapa. Uangalie moyo wangu. Mungu anajua moyo wako kuliko wewe mwenyewe. Mweleze Mungu, nikumbushe kama kuna mahali nimesahau, nikumbushe, unisaidie niweze kubadilika ili milango yangu ipate kufunguka. Mweleze Bwana, nisaidie milango yangu ipate kufunguka. Kama mambo yangu haiendelee salama sababu ya chuki katika moyo wangu, sababu ile mambo nafanya chini chini, nisaidie Yesu wangu, nisaidie Baba, ili nibadilike, ile milango yangu ifunguke, mambo yangu ikuwe salama. Yesu Kristo nisaidie, kwa kuwa kwa nguvu zangu siwezi lolote, kwa nguvu zangu hakuna mahali nafika. Yesu nisaidie niweze kuwachilia watu wote ya mioyo yangu, niwachilie wale wanaonekana kama wamenifanyia mabaya, hawajanikosea mimi, wanakosea wewe Mungu. Kama kuna mtu ambaye nilikosea anisamee, nami niwasamee. Bwana, tupate kuishi katika kutukuza wewe Bwana. Tunakataa kuwa na shida na mtu yeyote katika moyo, katika akili. Baba, kumbuka ndugu yule aliyebeba mwingine, kumbuka mchungaji yule, kumbuka kiongozi yule aliyebeba mtu mwingine, na wanasema tunaelekea mbinguni. Ninakataa na kuvunja hiyo hali kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, jitukuze siku ya leo, ili milango ya mtu ifunguke, ili matatizo iondolewe, ili vikwazo viondolewe. Ninajua kuna mambo madogo madogo inayozuia watu wasikuone wewe Bwana. Unasema kuna mambo yanatutenganisha na wewe Mungu wetu, kuna mambo yatutenganisha na wewe Mungu wetu, kama chuki haitufanye tuungane na wewe Mungu, madharau, hasira, fitina haitufanye tuungane na wewe Mungu wetu. Mungu wangu nisaidie, kama kuna mtu anachukia mwingine bila sababu, kuna mtu anatembea na mwingine bila sababu, Mungu endo kaingilie katikati, leta amani, leta amani, jitukuze sababu wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. I surrender all to you. Everything I give to you. I hold nothing.
Withholding nothing.
We hold nothing. I surrender.
I surrender.
All
Yote mikononi mwa Mungu anaweza. Everything I give to you,
withholding nothing,
withholding nothing. Asante Mtakatifu, sababu Mungu utagusa mtu, utabadilisha maisha ya mtu, utafanya maisha ya mtu ikuwe salama, akutukuze wewe Mungu, akuindue wewe Mungu, aseme kweli wewe ni Mungu milele na milele. Na njoo wewe Mungu haujabadilika. Biblia inasema kwamba wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Jitukuze katika maisha ya mtu, anasema siku ya leo nimeamua kuachilia aliyekuwa katika moyo wangu ili nikuone wewe Bwana. Pokea sifa na shukrani kwa utatenda. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba. Amen.
Amen.